Patrick ni mfanyabiashara wa mafuta. Mfanyabiashara wa mafuta ana sheli pale nani pale mjini pale Fire. Na sheli zingine zingine amenunua viwanja kule mwisho wa mji kule Kibaha sijui wapi, anataka afungue sheli, anajua mwenyewe. Lakini ameoa na namshukuru Mungu, kama miezi miwili iliyopita tulifanya kasherehe kadogo pale nyumbani, amepata mtoto wa kiume. Piga makofi. Tajiri. One. Tajiri. Mfanyabiashara wa nyama. Kama uliona BBC, uume wa ng'ombe unauzwa kwa bidii sana. Wachina wa nani wananunua kila kona. BBC walimfanyia interview, dunia nzima imeona, mpaka Mheshimiwa Mama Samia ameona. Mdogo wangu tajiri kwenye manyama yote yuko hapa. Nasbi alinifuata akaniambia, kaka, nipe mtaji kidogo ninunue magari niwe nauza. Ni mfanyabiashara wa magari, kila kitu anajua mengine anayofanya, lakini kuna magari ukitaka gari si gari gani unamfuata yeye, si ndio? Flipo aka Soja. Mtumishi wa Mungu, yeye ni mhubiri. Sidhani kama yuko kwenye biashara, yeye ni mhubiri muda wote, anaomba sana. Yaani anatuombea. Yaani ukiamka yeye anatuombea tu muda wote, anaombaga tu. Na huyu jamaa anaomba sana. Nikwambie kitu, kwa nini alimlisha mtoto keki? Yaani Patrick kwenye familia yetu huwa hanywi chai yenye sukari, huwa hali nyama, huwa hali kuku ile ngozi yake ile ananyofoa yote alagi. Alafu huwa anafungaga siku mwaka mzima anafunga. Hata leo alikuwa amefunga, yani mwaka mzima. Yaani katika familia yetu huyu jamaa ndo anatubeba sisi. Kwa hiyo anatuombea kila siku. Huyu jamaa Mungu amtunze. Kasimama, unajua. Yaani unajua wale watu ambao walokole, aswa ni walokole ile walokole ile yenyewe ndio huyu jamaa. Kwa mpaka mimi nikitaka kuongea naye nafikiria kitu cha kuongea, naongea nini na dogo kwanza. Anipiga picha mimi nafikiria kitu cha kuongea na mdogo wangu. Kwa hiyo ujue ana imani ya kiasi gani. Nampenda sana mdogo wangu, ana pesa lakini anampenda sana Mungu na amepata mke mzuri. Piga picha mtu una hela nyingi, yaani fikiria una hela nyingi sio kidogo, alafu unampenda Mungu. Wakati mtu ambaye ana pesa sasa hivi angekuwa anavimba anafanyaje, lakini ana pesa lakini anampenda Mungu. Haumkuti kidimbwi hata siku hii. Wala umkuti kwa ana pesa. Dogo ana pesa, yani hapa sijui nikwambie nani ana pesa zaidi kati ya 1, 2, 3, sijui. Nani zaidi?
Dokia na swali. Dokia na swali.
Wote hawajaoa. Huyu ndo ameoa. Mimi sijaoa na sina mchumba na sina mke. Na hapa sina mchumba. Niweke wazi, yani hapa sina mchumba, sina nini girlfriend, sina chochote. Na huyu ana mchumba, ana girlfriend. Huyu ana mke. Shemeji simama. Simama shemeji, simama shemeji. Simama shemeji yetu, tunakupenda sana. Simama, huyu hapo shemeji yetu. Wana watoto wawili sasa hivi.
Jamani, lakini kwa huyu kakaangu ni amefungika, anatakiwa aishi kama towashi mpaka kufa, vinginevyo akapatane na mke wake.
Wewe
Andiko liko pale pale, tunasimama na neno la Mungu. Alishawahi kuoa kwa ndoa takatifu. Kwa hiyo mimi nachomwambiaga, akioa atoe mahali mwenyewe, akale mwenyewe, haruhusiwi kuoa mpaka mwisho wa maisha. Akifa mke anaruhusiwa.
naishije sasa?
Yaani ndo aishi kama towashi. Kwa hiyo asije akasema hana mchumba. Huyu hajaoa ila ana watoto 7, kila mtoto na mamake. Na mimi kabla sijaokoka na watoto 7, kila mtoto na mamake.
Hapo sawa.
Yule pale naye ana watoto sasa hivi kidogo, nitavuruga mechi kidogo kwa sababu watoto wake na watoto sasa hivi ni watatu, kila mtoto na mamake.
Wewe taja watoto wake.
Huyo mmoja anajulikana, hao wawili nisije nikaribu hali ya hewa. Aya, na mchungaji naye ameokoka, Yesu ni Bwana. Mbarikiwe.